Au maoni ambayo mngelidhani yanaboresha. Kwa hiyo kwa maana hiyo sera hii ni ya Chadema, lakini ni ya kuhusu Watanzania wote wa nchi hii. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba kama wewe unataka kuwa rais, wakati anazungumza kwa sababu chama kilikuwa kimoja, kama wewe unataka kuwa rais wa nchi hii, ni lazima utuambie unataka kuipeleka wapi nchi, kwa njia ipi, na sisi tunashiriki vipi. Sasa Chadema inataka kuambia Watanzania tutaiongoza Tanzania kwa utaratibu huu, kwa maana ya sera hii, kwa njia hii, na nyinyi Watanzania mtashiriki kwa utaratibu huu. Haiwezi kuwa siri yetu namna ya kuongoza Watanzania. Watanzania lazima waelewe Chadema inataka kuwapeleka wapi, kwa utaratibu gani, na namna wao watakavyoshiriki, na ndio maana leo mmefika hapa. Kwa hiyo nataka niwashukuru, lakini niwaambieni kwamba lengo letu ni kujenga, kama alivyoeleza mwenyekiti, tutakuwa na demokrasia ya kweli ambayo itatoa ushindani wa kweli kwa Watanzania kuchagua chama na watu ambao wanawapenda. Na mimi nina hakika kwa sera hii na kwa jinsi tunavyokwenda na kwa uchaguzi huru, mimi naamini Chadema itachukua hii nchi asubuhi tutakapokuwa kwenye uchaguzi wa 2019 na 2020, kwa sababu tulivyoeleza mambo yako wazi na yana mwelekeo ambao ndio Watanzania wanautaka. CCM ukiunganisha na TANU wamekwisha ongoza kwa karibu miaka 60. Watanzania wanataka kuona kitu fulani ambacho kitakuwa tofauti na hayo, ili waone kama maisha yao yatapata nafuu katika kuishi. Na hiyo ni kwa kufuata hii sera mbadala ambayo imetokana na Chadema. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kuja kushiriki, na tawashukuru zaidi kwa kutoa maoni nje ya mkutano huu. Viongozi wetu mnawajua, ofisi zetu mnazijua, kwenye kanda tuna ofisi, kwenye mikoa kila mahali tuna viongozi. Tafadhalini toeni maoni, kwa sababu hii sera kwa jinsi alivyofanya mwenyekiti sasa ni mali ya Watanzania, japo ni sera ya Chadema. Mwisho nimshukuru sana mwenyekiti Freeman Mbowe, umeeleza kwa ufasaha sana na ukiwa umetulia sana bila jazba, ili kila mtu akuelewe na kila mtu aelewe direction tunayokwenda. Umetoa background ya siasa katika nchi hii. Nilikuwa najua mengine uliokuwa unayaongea wakati huo ulikuwa bado mdogo sana, lakini umeyaeleza kwa ufasaha sana ili watu wajue. Lakini umesisitiza mambo makubwa matatu. Moja, kimsingi ni utawala bora, na hili ndio tatizo linalowashinda Waafrika au nchi za Kiafrika nyingi, swala la utawala bora. Wataimba utawala bora, lakini wakishashika madaraka wanakuwa kitu kingine. Lakini Chadema inataka kuwaahidi Watanzania ikiingia madarakani, swala la utawala bora, haki za wananchi na kila kitu, demokrasia, tume ya uchaguzi iliyo huru, mahakama zilizo huru, bunge lililo huru kusimamia serikali, ndio kazi ambayo Chadema itafanya, alivyotuambia chairman wetu. Nakushukuru sana chairman. La pili ni la uchumi. Chairman ameeleza vizuri sana. Uchumi uko wa aina sio aina, lakini una nguzo mbili kuu.
Nguzo ambayo kwa Kiingereza tunaita macro economy na nguzo ya pili micro economy. Chairman amesisitiza sana micro economy. Very perfect. Micro economy kimsingi ni uchumi mfukoni mwa mtu. Huwezi kuzungumza uchumi ulioko mabarabarani na angani kama huja address umuhimu wa uchumi ulioko mfukoni mwa watu. Kwa hiyo tunatengeneza sera ambazo yani hizo zilizopo ambazo hazitekelezeki. Unasema nchi ya viwanda, lakini hujaweka sera na utaratibu ambao utafanya viwanda viwepo. Kiwanda ni product ya uchumi. Kiwanda is just a product. Kama uchumi umelemaa, huwezi ukazungumza viwanda. Nobody will come to your house. That is exactly what's happening. Ndio sasa ili kufurahisha umma, ndio mnasema hata vyerehani vikiwa vinne ni kiwanda. Ni kwa sababu hatujaweka hao walioko sera ya kukuza uchumi katika micro level na baadaye katika macro level. Haya mambo kama hayako, mengine yote ambayo ni product, huwezi kufanya kitu chochote. Huduma za jamii ni product ya uchumi, ni product. Huwezi kusema utaboresha huduma za hospitali kama uchumi ni legelege. Huwezi kuboresha shule kama uchumi ni legelege. Kwa hiyo mwenyekiti ameeleza sana katika sera yetu juu ya uchumi. Na mwisho of course ni huduma za jamii, amezielezea vizuri sana. Tunakushukuru sana mwenyekiti kwa maelezo haya ya ufasaha. Tunaomba Watanzania mkaiangalie hii sera, muipime, alafu tunaomba muone kama sera hii haiwapeleki mbali, lakini mimi najua mtaona sera hii itawavusha katika matatizo mengi ambayo mnayo. Tunawashukuruni nyote. Kama alivyosema chairman, tunajua sera hii wataibeba, lakini hawataweza kuitekeleza, sababu sisi ndio waumbaji wa hii sera, tunajua namna ya kuitekeleza, lakini wengine wote wakiiga hawataweza kuitekeleza, wanaweza tu wakaipapasa. Hakuna haja ya kudili na wanaopapasa, dili na watengenezaji wenyewe.
Naitwa Shahada Isa, ni miongoni mwa watazamaji wa Icon TV. Napenda kutazama Icon TV kwa sababu ni channel ambayo inatoa habari za uhakika. Inakwenda kutimiza miaka 2 tokea kuanzishwa kwake. Nitakuwepo katika maadhimisho ya miaka 2 Icon TV Desemba 22. Happy birthday Icon TV.
Happy birthday, happy birthday.